Wananchi waliokumbwa na mafuriko katika tarafa ya Kintinku wilayani Manyoni wameanza maisha mapya kwenye maeneo salama, lakini bado misukosuko inayoandama hasa kuhusu maeneo waliopewa na serikali kwa ajili ya kuanzisha makazi mapya.
Wenye maeneo kule wanazuia, wanatoa maneno ya vitishio, wanasema kila ukiwekwa pale na serikali, yale mashamba sisi ni ya kwetu, nikikukuta pale sikusemeshi, ni panga au shaba. Kwa hiyo yale maeneo tunayaogopa, hakuna aliyeweka vibanda pale.
Kwa sababu wenye maeneo haya wanadai kwamba haya maeneo yalikuwa ya kwetu sisi, tumenunua. Wengine wanadai walifyeka tangia muda mrefu, wanayatumia, waliyatunza kwa ajili ya familia zao. Na nikute umewekwa wewe pale, unafikiri nitakuacha? Sikuachi. Nikikukuta pale sikuulizi, na serikali itakuweka, itaondoka.
Kwa sasa hivi watu wa yale maeneo wameogopa hata kwenda kukaa huko, ila mimi eneo nililokaa ni la kwangu, nilinunuaga muda.
Hali ikiwa hivyo, viongozi wa kata ya Chikuyu tarafa ya Kintinku wilayani Manyoni wanachukua hatua zipi kudhibiti vitisho wanaopewa wananchi waliokumbwa na mafuriko, hasa baada ya kupewa maeneo mapya ya kujenga nyumba zao?
Hakuna kitu kama hicho kwenye eneo hilo. Mgogoro ulishaisha mwaka 2017, alikuwa mkuu wa wilaya Mtaturu, alikuwa amekaimu wilaya Manyoni, alimaliza mgogoro kabisa. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali natamka wazo, eneo hilo halina mgogoro. Viwanja walivyopewa ni viwanja halali.
Kwa hiyo tumekwisha tenga zaidi ya ekari 200 kwa kuzingatia sheria namba 5 ya mwaka 99, na pia tumekwisha endelea kugawa baadhi ya maeneo ambayo tayari yalikuwa yamekwisha tengwa na yamekwisha pimwa katika kata ya Chikuyu. Tumekwisha gawa tayari viwanja 17 na kaya 17 na zoezi linaendelea. Kwa hiyo wakati wowote tukishamaliza kupima katika maeneo mengine kata ya Kintinku na vijiji vyake vyote vitatu, tutaanza kugawa maeneo mara moja.